Washawishi hawa wazee. E bana, back to the point, tuko na msamiati kupitia Super Story. Moja kati ya vitu ambavyo to me kidogo vimetengeneza doubt ni pamoja na title ya ngoma. So kwa kuwa yuko hapa anaweza aka qualify kuhusiana na huu hapo mchongo. We all know kuhusiana na Bibi Titi namna ambavyo historia inamwandika. So kitizama kwenye kolabo watu ambao wako ndani jinsia, hakuna jinsia ya kike hata moja. Bibi Titi tunayemzungumzia ni jinsia ya kike. At same kwenye vitu ambavyo Bibi Titi alivifanya bado wako wanaume ambao walifanya part kama tu ambayo yeye Bibi Titi mwenyewe aliweza kuifanya. So why title haikuwa kwa hao watu wengine ikaenda kwa Bibi Titi? Watu wengine kwa maana kwamba wana resemble even jinsia ambayo Lunya Country pamoja na msamiati mwenyewe wako nayo na ikaenda kwa Bibi Titi, yani zile credit zikaenda kwake Bibi Titi. Msamiati Nyerere hivi baba wa taifa fresh hatukumuona akina Karume wale, sijui unanielewa vitu kaa hizo.
Ni tofauti na watu wengine, tofauti na wanaume wote ambao wamekuwa wakifanya mapinduzi, wakifanya makubwa na tunaheshimu, sio kwamba tunasema Nyerere kufanya makubwa, kila mmoja anajua alichofanya Nyerere, lakini kuna watu ambao walikuwa karibu na Nyerere, kuna watu walikuwa pembeni ya Nyerere, kuna watu waliokuwa na Nyerere anawatumia kuwatanguliza sehemu zote ambazo kabla hajafika, ndio Bibi Titi. Na kuna watu ambao wanatakiwa kuzungumzwa zaidi, ndio watu kama kina Bibi Titi ambao sio kina baba, ni kina mama, ni mama ambaye ametoka mkoani Rufiji, amekuja Dar, kafanya mambo yake na maisha yake, kafanya vizuri, ikafika hatua Mwalimu na chama wakamuona, wakamvuta, wakamtumia kupata uhuru, akaipo pale kuhakikisha tunapata uhuru, kazunguka nchi nzima, kaanzisha chama cha ndo muasisi wa chama cha wanawake Tanzania, kaenda Kenya kuwagombania, kuwapambania mpaka wakamwachia Kenyatta kipindi kile, amerudi Tanzania kwenda kufanya makubwa mengine. Hatuwezi tukaishia kujua kwenye barabara yake tu, kujua kwamba barabara ya Bibi Titi, na watu wengine hata kutojua Bibi Titi ni mtu wa namna gani, kwa sababu vitu alivyofanyia nchi ni vikubwa, ni makubwa. Na nashukuru pia kwa serikali kwa mchango wote ambao wamekuwa wanautumia kuhakikisha wanamzungumza Bibi Titi, hata kuandaa festival zake, kufanyisha kikao kikubwa cha kina mama kwenda kufanyika Rufiji, kwenda kuzinduliwa Rufiji ambako ni nyumbani kwa Bibi Titi, umeelewa? Sisi kufanya vitu kama hivi kidogo kama hivi kufanya pia tunaleta awareness kwetu sisi, kwa watu waliopita na hata kwa vijana wapya ambao hawajui historia ya nchi, hawajui kuhusu Bibi Titi, wanaweza kaanza kumuelewa Bibi Titi. Kuna watu wengine hata hilo jina lenyewe hawajui, ukisema Bibi Titi anauliza ni kitu gani, anaweza akagoogle sasa, anaweza akaingia kwenye mtandao akaandika Bibi Titi, anashangaa, anapata maelezo tofauti, anapata information nyingine nyingi ambazo zinamfanya kujifunza na vitu vingine kama hivyo. Nafikiri baada ni swala la muda tu kabla ya hata mibaha ya mashuleni kubadilika, kuanza kuwazungumza watu kama kina Bibi Titi, kwa sababu ni muhimu sio kwetu tu, lakini ni mama yetu na ni muhimu kwa mama zetu, kwa dada zetu, kwa watoto wetu wa kike kuweza kuelewa nguvu ya mwanamke. Na mwanamke anapokuwa ameweka nguvu yake na focus yake sehemu, lazima afanikishe. Tuko kwenye utawala wa mama, na kabla ya mama pia tulikuwa tuna kina mama wengine ambao wamefanya vizuri. Ndio vitu ambavyo kina dada, mama zetu na watoto zetu wa kike tunatamani waone na waweze kujivunia, ili waweze kupandikiza kitu ndani yao kikubwa zaidi ambacho kinaweza kawafanya wakafanya makubwa zaidi, kwa sababu wameweza kuona wenzao ambao wameshafanya makubwa zaidi kwenye nchi na dunia nzima.
Alright, e bana, ni idea poa kabisa, perfect 100. Unafahamu kitu ambacho always huwa kinatokea, watu kuna namna huwa kuna story ni kama wanazisahau, yani.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.